Hii ni historia ya rais aliyekatwa masikio akiwa hai, lakini hata yeye mwenyewe aliwakata wenzake. Sio mwingine bali ni Rais Samuel Kanyon Doe wa Liberia, aliyezaliwa Mei mwaka 1951 katika kabila la Krahn na kuchinjwa mnamo mwaka 1990 na rafiki yake kabisa kipenzi. Yaani alitema mate juu yakamrudia. Yeye na rafiki yake huyo Prince Johnson walimpindua Rais William Tolbert tarehe 12 Aprili mwaka 1980, halafu wakamuua. Samuel Doe akaingia Ikulu, Prince Johnson yeye akaingia mtaani. Wananchi wakashangilia sana kupata rais mwenyeji tangu taifa hilo lipate uhuru tarehe 26 Julai mwaka 1847. Kumbuka taifa la Liberia liliundwa na Wamarekani weusi waliorudi kutoka utumwani, lakini wakaendelea kujitambulisha kama Wamarekani na kujenga mahusiano mabaya na wenyeji wao. Ukiangalia vizuri, hata bendera ya Liberia inafanana sana na ile ya Marekani. Hivyo Samuel Doe alikuwa kama mkombozi kwa wenyeji. Aliahidi kuwapa maziwa na asali, lakini akawapa damu na vifo. Hapo ndio ujue hata shetani aliwahi kuwa malaika. Wakati ule Samuel Doe anapindua nchi na kuua, Ellen Johnson Sirleaf, mwanamke wa kwanza tena mweusi kuchaguliwa kuwa rais wa nchi, alikuwa ni waziri wa fedha katika serikali ya William Tolbert. Helen anasema alishuhudia mwili wa Tolbert huko Ikulu ukiwa chini umeharibika vibaya. Alimwombea marehemu na familia yake. Helen Sirleaf anasema Samuel Doe alimsumbua sana na alitakiwa kuripoti Ikulu kila siku ili kujibu maswali yahusuyo fedha. Wanaopindua nchi, unajua wanaanza na hazina ilipo. Wakizikuta furaha tele. Wakati Samuel Doe akijipanga kujenga nchi ya maziwa na asali, aliwaua wafuasi wa Tolbert ili wasije kumpindua na yeye. Aliwakusanya mawaziri na maafisa wengine wa serikali, akawapeleka bichi moja hivi. Wakavuliwa viatu na mashati, wakabaki peku na vifua wazi. Akawapiga risasi wote 13 huku wananchi wakishuhudia live kabisa kama tunavyoshuhudia mpira uwanjani. Franklin Tolbert, kaka wa Rais Tolbert, naye uhai wake ulikatizwa siku hiyo. Familia ikawa imepoteza watu wawili kwa mpigo, rais na kaka yake. Ama kweli Mungu aliumba watu na viatu. Ni mawaziri wanne tu waliopona, akiwemo Helen Sirleaf ambaye alikuja kuwa rais wa Liberia. Kumbe ulikuwa ni mpango wa Mungu. Utabiri wa Helen kuwa mtu mkubwa ulitolewa miaka mingi na mgeni mmoja aliyekwenda nyumbani kwao akiwa bado mdogo sana. Aliwaambia huyu mtoto atakuja kuwa mtu mbeleni. Wao walicheka sana kama Sara, yule mke wa Ibrahimu, alipoambiwa atapata mtoto uzeeni, lakini utabiri huu ukatimia. Helen akawa rais na kisha akaandika kitabu hiki, This Child Will Be Great. Ukigoogle utakipata. Rais Samuel Doe aliamini kuua na kuharibu kabisa ni kazi aliyopewa na Mungu, ndiyo maana alifanikiwa sana katika kuifanya. Aliwahi kusema, Mungu hawezi kukupa kazi usiyoiweza. Angejua kazi hii siiwezi, nisingeweza kufanya mapinduzi. Alafu baada ya kuua, Samuel Doe alikwenda Marekani na kuvikwa taji la ushindi. Akala na kunywa meza moja na Rais Ronald Reagan. Mungu ampe nini? Kutoka kwenye nyumba ya madebe mpaka ikulu ya Marekani, unadhani mchezo? Maisha kwenye madebe yalimchosha Samuel Doe, akaamua kumfuata mzee ikulu, walau alegeze vyuma. Nasikia hakuwa na lengo la kuua. Sasa sijui hata wale walinzi wa ikulu na wao vyuma vilikuwa vimekaza, maana hata hawakusumbuka kupambana na vikosi vya Samuel Doe. Wakamuua rais tena akiwa usingizini, anajiotea ndoto nzuri na kipusa chake kitandani. Lakini hoja ya msingi hapa ni kwa nini muuaji akalia na kunywea ikulu ya Marekani? Wamarekani bwana hawana adui wala rafiki wa kudumu. Wao wana maslahi ya kudumu tu. Maslahi yao yakishaisha wanakufyekelea mbali kama maganda ya ndizi. Sasa usidhani adui yako anaweza kuwa adui wao. Hata Rais Jakaya Mrisho Kikwete aliwahi kusema, usirithi adui ya mtu.
Tengeneza adui wako. Kama unavyojua, maskini akipata matako hulia mbwata. Maskini Doe akaanza kulia matako mbwata, akasahau taabu za kwenye nyumba za madebe. Yeye na washikaji zake wakaanza kutesa kwa mapenzi. Watu wa kabila lake la Krahn wakaanza kuishi kama watu. Uwe na elimu ama usiwe nayo, ulikula bata. Makabila mengine yakabaki kukodoa macho tu, na watu wa kabila la Samuel Doe wakaanza nyodo mtaani kwa kuwaonea na kuwaua watu wa makabila mengine. Hivyo makabila mengine wakabaki ni watu wanyonge kabisa. Hakika Rais Samuel Doe alitafuna nchi, ikatafunika kweli kweli. Waziri wa fedha Helen Sirleaf alipata tabu sana kumshauri, akaanza kuukosoa utawala wa Rais Samuel Doe. Samuel Doe akamwambia, mama, unakoelekea siko. If you think you have such a freedom, endelea. Helen akaona isiwe tabu, akarudi zake kwenye ajira yake ya zamani huko World Bank. Kipindi William Tolbert akiwa ni rais, alimchomoa huko World Bank aje kuwa waziri wa fedha nyumbani. Helen Sirleaf akaona arudi zake huko asije akauawa bure. Samuel Doe akaendelea kutafuna nchi bila kelele za Helen Sirleaf. Uchumi ukaporomoka sana, nchi ikasimama. Chuo kikuu cha Seoul kikampa udaktari wa heshima, yani PhD. Kumbuka haya yanatokea kipindi cha vita baridi. Ni mpambano mkali kati ya Marekani na Sovieti. Liberia ndio ilikuwa bezi ya Marekani na Cuba ilikuwa bezi ya Msovieti. Hata kituo cha VOA kilijengwa Liberia ili kusambaza propaganda zao sehemu nyingine ya Afrika. Mtambo mkubwa wa Afrika kwa ajili ya kumonita manuali zote kwenye bandari ya Atlantic ulijengwa Liberia. Lakini pia Liberia ilikuwa ndiyo makao makuu ya CIA kwa Afrika. Marekani wakahofia wakiacha uchumi wa Doe ukaporomoka, Liberia inaweza kuangukia mikononi mwa Wasovieti kala kwao. Wakaamua kumfadhili Samuel Doe. Wao wanatoa hela, Samuel Doe anatoa uhai wa watu wake. Walifadhili mpaka jeshi la Samuel Doe na wakaendelea kufadhili Liberia mpaka mwisho wa vita baridi. Baada ya vita baridi, misaada kwa Rais Samuel Doe ikaisha. Samuel Doe akabaki hohehahe. Samuel Doe akabaki hana chochote na jeshi lake likawa dhaifu kweli kweli. Jeshi likakosa mpaka viatu. Kumbuka Charles Taylor na Prince Johnson wako msituni wakipambana kumuua rafiki yao wa zamani Samuel Doe. Inadaiwa kuwa walikuwa wakifadhiliwa na Rais Gaddafi, yule aliyeuawa na majeshi ya NATO. Samuel Doe alipokuwa namba moja wa Liberia, Charles Taylor aliteuliwa kuwa mkurugenzi mkuu wa wakala wa ujumla wa huduma, akiwa na mamlaka ya kufanya manunuzi yote ya serikali, lakini alifukuzwa kazi Mei mwaka 1983 kwa ufisadi wa dola milioni 1 za Kimarekani na kukimbilia zake Marekani. Samuel Doe alimtumia watu huko huko na Mei 21 mwaka 1984 alikamatwa na kuwekwa rumande kwenye gereza la Plymouth nchini Marekani. Septemba 15 mwaka 1985, Charles Taylor na wafungwa wenzake wanne kwa msaada wa CIA walitoroka na kurudi Afrika. Charles Taylor alifika Libya na kujiunga na mafunzo ya msituni kwa ufadhili wa Muammar Gaddafi. Charles Taylor na Prince Johnson wakaungana kumpiga rafiki yao wa zamani Rais Samuel Doe. Nchi ikawa ya moto kweli kweli, majeshi ya waasi yakatapakaa, majeshi ya waasi yakabaka, yakaiba, yakaua, yakatesa. Maisha ya Liberia yakakosa maana kabisa. Vita baridi ilipokwisha, Marekani wakaacha kumsapoti Rais Samuel Doe, akaishiwa na pesa, maadui zake wakafadhiliwa na Gaddafi, yeye Marekani imemtema. Samuel Doe aliposikia kuna vikosi vya Afrika Magharibi vinakwenda kutuliza vurugu nchini kwake, alijiwahi kwenda kuvipokea bandarini. Kiongozi wa jeshi hilo ndiye aliyemuuza Samuel Doe kwa Prince Johnson. Alimwambia asihofu na aje pwani na ulinzi mdogo tu, yeye atamlinda njiani. Akakutana kikosi cha Prince Johnson, walinzi wake wote wakapigwa risasi na kuuawa. Balaa lilianzia hapo. Samuel Doe alijaribu kukimbia, akapigwa risasi mguuni, akashikwa. Shughuli ya mateso ikaanzia hapo. Samuel Doe alipofikishwa katika jumba la mateso, Prince Johnson alichukua kamera na kurekodi mateso yote. Prince Johnson alitaka kujua Samuel Doe anaficha wapi pesa. Samuel Doe hakusema.
Prince Johnson alisikika katika mkanda huo wa video akiwaamrisha vijana wake, mkateni sikio huyo mpaka atakaposema pesa ameweka wapi. Samuel Doe akagoma kusema. Amri katoka tena, kata sikio la pili. Samuel Doe akaendelea kukaa kimya. Akachunwa ngozi ya uume wake, akakatwa vidole vya mikono na miguu, akatobolewa macho, lakini hakusema. Uume wake ukakatwa, lakini hakusema. Samuel Doe akawa ameuawa. Na inasemekana kuwa alilawitiwa na wanaume 33, halafu wakamzungusha mji mzima kwenye toroli. Inasemekana baadhi ya watu walikata vipande vya nyama ya mwili wa Samuel Doe na kuvitafuna. Inadaiwa kuwa katika tamaduni zao kufanya hivyo kuliashiria chuki ya hali ya juu mno kwa adui yako, lakini pia ni ishara ya ushindi dhidi ya adui yake. Rais Samuel Doe hayuko tena duniani. Alitoweka Septemba 9 mwaka 1990 akiwa na umri wa miaka 39 tu. Alikuwa na mke mmoja na watoto saba. Mtoto wa kwanza aliuliwa na Prince Johnson mwaka wa 90. Nchi ikaingia kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Prince Johnson akajitangaza rais, lakini waasi wengine wakamchomolea mbali. Amos Sawyer akachukua nchi kuanzia mwaka 1990 hadi Agosti mwaka 1993. Kutoka kwa Amos hadi kwa Charles Taylor. Nchi iliongozwa na marais watano akiwemo Ruth Perry, rais wa kwanza mwanamke aliyetawala kwa mwaka mmoja tu kuanzia Septemba 1996 mpaka 1997. Charles Taylor naye hakumaliza kipindi chake cha utawala baada ya kukutwa na misukosuko ya utawala mbovu. Moses Blah ndiye aliyemalizia muhula wa Taylor kuanzia Agosti mpaka Oktoba mwaka 2003. Charles Bryant alikamata nchi Oktoba 14 mwaka 2003 mpaka Januari 16 ya mwaka 2006 alipomkabidhi mkewe Ellen Johnson Sirleaf kuwa rais wa pili wa Liberia kuanzia Januari 16 mwaka 2006 mpaka Januari 22 ya mwaka 2018 ambapo alimkabidhi kijiti msukuma kabumbu maarufu kabisa wa kimataifa George Oppong Weah. Johnson alikimbilia Nigeria na kuachana na mambo ya vita. Akiwa Nigeria aliokoka na kuanza kuhubiri neno la Mungu. Aliamua kuiomba msamaha familia ya Samuel Doe kupitia TB Joshua siku ya Jumatatu tarehe 22 Novemba 2004. TB Joshua aliwakutanisha Prince Johnson na familia ya Samuel Doe. Familia ya Samuel Doe walishtuka sana walipomwona Prince Johnson kanisani. Basi kwa makala mbalimbali usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.